Kwa majina naitwa Patrick Gerard. Kwa jina la sanaa natambulika kama Gerard Artist. Najishughulisha na masuala ya uchoraji, sanaa ya uchoraji kama unavyoona. Napatikana Mbeya, maeneo ya Soweto, ndipo ofisi yangu ilipo. Sanaa yangu nimekuwa nikiifanya kwa muda mrefu kidogo, japo sio sana, lakini nina uzoefu. Na kufuatia uzoefu wangu nimechora viongozi mbalimbali, hasa kiongozi wa muasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mheshimiwa Magufuli, Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete na viongozi wengine, kwa mfano kama mbunge wa jimbo la Morogoro mjini Mheshimiwa Abudi, nimewahi kumchora, mbunge wa Mbeya mjini Mheshimiwa Tulia Ackson na Mheshimiwa Sugu. Yaani kiujumla ni picha nyingi sana, nyingi nyingi, siwezi nikazitaja zote ambazo zimechora. Lakini nashukuru sana, mbali na kwamba nimechora picha nyingi, lakini kuna baadhi ya watu waliopenda sana kazi zangu na wakaona ni vyema waje kunitembelea. Kwa mfano Mheshimiwa Tulia Ackson, nilichora picha yake majuzi kati hapa, alivyoiona akaona ni vyema atembelee, na nashukuru Mungu kwa sababu aliipenda kazi na akanipatia zawadi kwa kazi nzuri nilivyoifanya. Kifupi niseme namshukuru sana kwa sababu alinitia moyo, nikajua kwamba hiki ninachokifanya kina faida kubwa kwa jamii, kwa sababu alinipatia moyo, sio kwa ushauri tu, bali aliniwezesha. Kifupi namshukuru sana mheshimiwa. Na pia Mheshimiwa Waziri wa Sanaa, aliyekuwa Waziri wa Sanaa, Tamaduni na Michezo, Mheshimiwa Harrison Mwakyembe, naye pia alikuja akapenda kazi. Sasa alipenda picha ya Diamond Platnumz ambayo niliichora na Mheshimiwa Magufuli, na picha moja ya mwigizaji wa filamu ya Yesu anaitwa Brian Deacon. Picha hizi zilimgusa Mheshimiwa Waziri na alitaka kuzinunua, lakini nilikataa kuziuza zile picha kwa sababu bado nilikuwa sijafanya finishing. Kwa hiyo nikaona sio vyema sana nikazipeleka picha zikaenda mbali afu bado hazijamaliza, inakuwa sio nzuri sana. Lakini pia naomba tu nishukuru wateja wangu ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakiniamini na kuja kupata huduma ofisini kwangu. Wamekuwa wamenipa support kwa asilimia kubwa. Nawashukuru sana, na pia naomba waendelee kuja na waendelee kuniamini kwa sababu mimi mwenyewe nimejipanga kuhakikisha nafanyia kazi zilizo bora zaidi kiujumla.
Yaani mtu anavutiwa na picha uliyoichora au mtu anavutiwa na picha yake uliyoichora. Kwa mfano hapo umechora picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Yaani namna hiyo. Kama Tulia alikuja kununua picha yake mwenyewe, na mtu mwingine gani ambaye alikuja kununua picha yake mwenyewe ambayo umemchora?
Mara nyingi hizi picha nafanya ni kama matangazo. Nachora inakuwa kama display ofisini kwangu. Kwa hiyo mara nyingi wateja wamekuwa wakiziona hizi picha wanakuwa wanapenda sana na hatimaye wanakuja wanatoa oda. Unajua sisi wachoraji kidogo hii sanaa yetu ya uchoraji ni tofauti na sanaa nyingine, tofauti na muziki. Kwa hiyo lazima tufanye kitu kionekane na jamii ili tuaminike. Kwa hiyo tunafanya tuaminike kwamba tunaweza kufanya hiki kitu. Kwa kupitia ule uzoefu tunauonyesha au kile kiwango tunachokionyesha ndipo tunapoaminiwa na wateja.
Kama kwa mfano picha kama hii ya Mheshimiwa Rais umeichora kwa kutumia muda gani?
Ndio. Picha hii nimetumia siku tatu. Nimetumia siku tatu lakini bado haijaisha kama unavyoona. Bado haijaisha, na nategemea siku ya 4 naweza nikafanya final touching ili kusudi niweze kuimaliza.
Material ambayo unaweza kutumia, gharama kiasi gani unatumia katika kazi zako za uchoraji?
Mimi binafsi natumia material za kawaida sana kwa sababu material zile original zinakuwa na bei juu. Sasa na ukiangalia kidogo uchumi wangu bado uko chini sana. Kwa hiyo kumudu zile material za viwango vya juu zaidi inakuwa ni ngumu kwa sababu bado mtaji ni mdogo sana. Kwa huu mchoro kama huu nimetumia rangi za mafuta kote.
Yote nimetumia rangi za mafuta. Kwa rangi za maji waga inategemea ni mchoro wa aina gani, ila waga natumia zote.
Kwa mfano mtu akinunua picha kama hii, labda awe na matumaini ya kukaa nayo muda gani kabla haija expire?
Mara nyingi picha zangu zikikaa sehemu yenye kimvuli zina kwa hii material ya sasa inayotumia zinadumu zaidi ya miaka 11 mpaka 15, lakini kuna rangi zile ambazo nategemea nikifikia level fulani ya kiuchumi nikianza kuzitumia, ni rangi ambazo ukichora picha inaweza ikadumu kwa zaidi ya miaka 450. Ya, kwa sababu zile ni rangi ambazo ni special kwa michoro.
Hii shughuli umeianza lini na umejifunza kwa nani na kitu gani kilichokuhamasisha sasa wewe uanze kazi ya uchoraji usifanye kazi nyingine? Kuna wengine wanasukuma mikokoteni huko.
Mimi nimetokea katika familia ya chini sana, niseme ya kimaskini kwa ujumla. Na mara nyingi swala la ada lilikuwa ni changamoto sana katika familia. Kwa hiyo kaka yangu alikuwa baada ya kufukuzwa michango shuleni, kaka yangu anafanya hii kazi pia. Alikuwa anaenda mjini. Sabini tulikuwa vijijini kipindi hicho. Alikuwa anaenda mjini kufanya hizi kazi na baadaye anakuja ananiletea, anakuja na pesa nyumbani, tunalipalipa baadhi ya michango shuleni. Kwa hiyo ile pale ikanipa akili kwamba kile anachokifanya kaka yangu ni kitu ambacho kina maslahi. Kwa hiyo baadaye sasa, baada ya kwamba hali imekuwa ngumu zaidi na muda unaenda kasi, kwa ile hali ya kaka kutoka na kurudi, anachelewa yeye mwenyewe masomo na nini. Kwa hiyo niseme tu kwamba sikufanikiwa kumaliza elimu yangu ya form 4. Niliishia form 3 kutokana na changamoto za kiuchumi. Lakini baada ya kwamba nimekatisha masomo, niliamua kuwa karibu na kaka yangu aweze kunirithisha kile alichonacho. Nishati nilikuwa na kile alichokuwa nakifanya kaka, nilikuwa nahisi ndani ya nafsi yangu tu kwamba ni kama nakiweza. Lakini kwa sababu tuko vijijini kule, unaona ni kama kile kitu unachokifanya ni kama hakina maslahi. Yani nilikuwa sijagundua kitu kama hicho. Ila nilipokuja kufunguka kwamba ni kazi ambayo inaweza ikafanya mtu akasurvive, ikabidi nianze kuambatana naye. Tulikuwa tunaishi kijiji fulani kinaitwa Namansi, kiko mkoa wa Rukwa, wilaya ya Nkasi.
Kiko wapi?
Alivyotoka pale kijijini alienda Mpanda Katavi, akafungua ka ofisi kake pale, na baadaye akakaa kama miaka miwili hivi, akanipigia simu akaniambia, dogo, maisha yanaendaje huko? Nikamwambia sio vizuri. Akasema njoo nikufundishe sanaa. Kwa hiyo safari ndo nilienda nikakaa naye sasa. Na uzuri alikuwa ananiamini sana kwa sababu hizi sketching anzia mdogo nilikuwa nazifanya fanya, lakini nilikuwa sipo serious sana. Kwa yeye niseme alikuja kuniamsha kwamba dogo unaweza. Kwa hiyo yeye alinitia nguvu sana, alinitia moyo sana kwamba naweza, na akanisisitiza kwamba nifanye. Na nilivyofanya kwa kweli matokeo yalikuwa mazuri, na mpaka sasa niseme nijisajili rasmi mwaka 2013 kwenye sanaa. Na mpaka sasa nipo nafanya. Na niseme kwamba kwa picha ninazochora mpaka sasa yeye mwenyewe kwa namna fulani, yani ni kama nimemwacha kidogo, kwa sababu yeye mimi nimekutana na watu wengi tofauti na yeye, kwa sababu nimejitahidi kutembea tembea mikoa tofauti tofauti. Sanaa yangu kwa namna fulani inalipa sana. Inalipa kwa sababu ndiyo inayofanya niendeshe familia. Mimi nina mke na mtoto mmoja. Inasababisha nalipa kodi na kujikimu mahitaji yangu ya kawaida ya kijamii. Lakini nashindwa kufikia malengo kwa sababu dunia inaenda kasi sana. Dunia inaenda kasi, kwa hiyo kazi hii ili nifikie yale malengo makubwa ninayoyatarajia ni lazima niwe na mtaji. Swala la mtaji imekuwa ni changamoto sana, changamoto kubwa, na ndio maana mpaka sasa bado nafanya sanaa yangu kwa mazingira ya kawaida sana. Kwa hiyo ninaiomba serikali kwa namna fulani initazame kwa jicho la huruma, iweze kunisaidia ili kusudi niweze kufikia yale malengo niliyoyakusudia. Mimi nipo na watu wengi.
Nipo na watu wengi ambao wanakuja wanatoka vyuoni. Kwa mfano likizo iliyopita nilikuwa na wanafunzi watatu wanne kutoka sehemu mbalimbali. Walipopata likizo, mmoja yupo UDSM, mwingine yupo UDOM, mwingine yupo MUST, na mwingine yupo maeneo ya Chunya. Hao walikuwa ni wanafunzi wangu, nimewapatia kozi ya mwezi mmoja mmoja. Sema wapo watu wengi wanaokuja niwafundishe hii kazi, lakini mazingira yanakuwa sio rafiki sana, kwa sababu kwa mfano kuna mama mmoja amewahi kuja na binti yake anataka nimfundishe. Sasa kuangalia mazingira niliyopo na kumweka binti yake wa kike, anaona kama itakuwa changamoto kidogo, kwa sababu mazingira sio rafiki.
Halmashauri zina mikopo kwa vijana. Ulishawahi kutembelea halmashauri labda ukaomba ukopeshwe kutokana na kazi yako hii, au hujawahi kusikia kwamba halmashauri wana mikopo?
Of course wamenifuata watu mbalimbali kunishauri kwamba nifanye hivyo, na wakanipatia mawazo kwamba nitengeneze kama kundi. Alafu nilipeleke wakalisajili, wakishasajili ndo niwe na sifa ya kupewa mkopo. Kwa hiyo nipo kwenye process, kundi lipo, lakini bado sijalifanyia usajili. Changamoto kubwa inayonikumba ni hasa kutokuaminika. Changamoto kubwa kubwa ambayo inanikumba ni hasa kutokuaminika. Yaani kazi zangu zinaniaminisha, lakini mazingira yanakosa kuniaminisha. Yaani mtu anaweza akaja na kazi kwa mfano ya 500,000. Sasa katika kazi ile 500,000 unakuwa umepiga hesabu kwamba kazi yako inahitaji labda material ya 150,000 au 200,000. Mtu kukuachia ile 150,000 anaona kama unaweza ukakimbia kutokana na mazingira yanakuwa hayamshawishi.
Labda unatoa wito gani kwa vijana wengine ambao wanadhani kwamba hakuna ajira na wewe umetumia akili yako, kipaji chako kujiajiri katika mtindo huo? Kuna
Vijana wasilaumu kwamba hakuna ajira. Ajira zipo. Wajitahidi tu kwamba wanapotoka vyuoni wamepata elimu yao, wanapokuja mitaani wajitahidi sana kuibadilisha ile elimu ije kuwa pesa. Wasikae kuilaumu serikali kwamba haitoi ajira. Wanaohitimu vyuoni ni wengi sana sana sana. Kwa hiyo ukitegemea ajira serikalini wakati wewe mwenyewe una akili, utabaki unaililia serikali kila siku. Kwa swala la msingi, vijana tuamke, tujaribu kujituma. Mimi ninachoamini mimi kama mimi, hakuna mwanadamu asiyekuwa na kipaji. Binadamu yeyote yule amepewa kipaji na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo swala la msingi ni yeye kutambua kile kipaji. Asikalili tu kwamba anaenda kusoma ili akaajiriwe, hapana. Na napenda niwashauri kwamba kile kitu unachokipenda ambacho unahisi kinaweza kukuingizia hata senti 5, shilingi 100 100, kitu unachokipenda ambacho kinaweza kukuingizia pesa kidogo sana, hicho ndio kipaji chako. Unaweza ukaweka nguvu zako hapo, ukawekeza hapo, na hatimaye kwa kadri unavyoendelea kujituma na kuweka nguvu zote katika hicho kitu unachokipenda, baadaye inaweza kija ikakunufaisha. Kwa mfano mimi hii sanaa yangu, mbali na sanaa ya uchoraji, kuna vitu ambavyo nilikuwa na vifeel. Nilikuwa natamani sana kushona hizi suti, designer ni designer, kwa sababu nilikuwa na idea, ni kitu nilichokipenda. Alafu pia nilikuwa natamani kuchora. Kwa hiyo haya mawazo mawili yalikuwa yananigonga kwenye hisia zangu. Baadaye nikatulia, nikaselect kitu kimoja, alafu nikaelekezea nguvu hapo. Na ndio maana saa hizi ni kama unavyoona. Ila kiufupi mwanzo nilipata shida sana na nilikuwa nalalamika kama watu wengine, maisha magumu sio, lakini saa hizi nashukuru najikimu kutokana na hii sanaa. Nimechora picha nyingi sana. Picha ya kwanza ambayo nilichora mwaka 2014 ilikuwa picha ya Kanali Muammar Gaddafi. Ni picha ambayo ilihiti kwa namna fulani, lakini viwango vyangu vilikuwa bado. Lakini kadri ninavyopiga hatua, mabadiliko nayaona. Picha ya pili nimechora ya Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ni picha ambayo kwa kweli imenitangaza sana, lakini sikufanikiwa kuimaliza kwa wakati, lakini kwa pale nilipoifikia tu mpaka saizi ipo naendelea kuichora, sijaimaliza.
Ni picha fulani ambayo imenitangaza kwa kiasi kikubwa. Picha nyingine ni ya Rais mstaafu Julius Kambarage Nyerere. Na picha ya nyingine ni ya mstaafu Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Nyingine ni ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Morogoro Mheshimiwa Abudi. Nyingine ni ya Tulia Ackson. Nyingine ni ya rais aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli. Nyingine ni ya aliyeigiza filamu ya Yesu, anaitwa Brian Deacon. Picha nyingine kama hii unavyoiona ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Suluhu Hassan, japokuwa bado naendelea sijaimaliza kama unavyoiona. Picha ni nyingi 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 sana, yani, kwa sababu picha hizo zimekuwa ndo kama mtaji wangu, kwa sababu watu wakiziona hizo picha ndo wananiamini, wananipatia kazi. Kwa hiyo nitoe tu shukrani kwa wale wateja wangu wanaoniamini, lakini pia nitoe shukrani kwa uwepo wa hawa viongozi ambao nawachora, wanasababisha mimi na kula. Kwa namna fulani naweza nikasema inawezekana bila hawa viongozi ambao nawachora, inawezekana maisha yangu yangekuwa sio yale ambayo nayaishi sasa.
Kwa jina naitwa Shadrack Mwantimwa, natokea Soweto hapa. Mimi ni muuzaji wa spare za magari. Kuhusu kujiajiri, vijana wanapotoka shuleni inatakiwa watumie zile akili walizokuwa nazo shuleni zile, waje wazitumie mtaani, kwa sababu mtu mwenyewe amesoma, manake tunaamini kwamba ameshaelimika. Kwa hiyo anatakiwa aje sisi kutusaidia sisi huku mtaani wenyewe hatujasoma jinsi ya kuendesha shughuli kisomi, kwa sababu sasa hivi vitu vingi vimebadilika, mfumo sio kama ule wa zamani, tunatumia digital sasa hivi. Kwa hiyo wale wasomi IT nini, inatakiwa tuchape kazi ili kuendeleza harakati, kuyajenga maisha, sio tegemezi kwa serikali.
Kwa majina naitwa Grace Mwakajinga. Mimi naona kama vijana wajiongeze, tukisubiri wote ajira kwamba vijana wote watapata ajira serikalini ni ngumu. Kwa hiyo nawasihi tu wajiongeze, wafanye shughuli kama huyu mtoto anavyofanya.
Kwa jina naitwa Amini Amoni, ni mfanyakazi wa maeneo haya ya Soweto. Tunamwona kijana wetu anafanya kazi kwa kutumia kipaji chake cha mikono, ni mchoraji mzuri, lakini shida iliyopo kwamba hana company, kwamba kidogo hata serikali ingemwezesha angefika mbali, sababu anatengeneza vitu ambavyo vinaonekana na vinapendwa na watu. Vijana wengine nao wanapanda pesa za bure bure, lakini wakionyesha vipaji vyao wanaweza wakafika mbali.
Kwa jina naitwa Ayubu Chengula. Mimi naona serikali inafanya vizuri, na vile vile tunaomba hata serikali iweze kutusapoti kwa vijana ambao tunajituma kufanya hizi kazi.
Okay. Unatoa wito gani kwa vijana wengine ambao wanazurura tu mitaani hawajiongezi?
Naomba wajiongeze kwa kufanya shughuli mbalimbali, kwa sababu shughuli mbalimbali zipo, ndipo serikali nayo itawaona, haiwezi kuwaona kama wanazurura tu mtaani.